Biashara yako imenoga sana sana huku mtandao nasikia tu watu wanasema, "Oh, please tafuta tafuta Sharon."
Nyie mwache ujinga, mniache niende, mnaniwezi.
Nimesikia, ngoja. Nimesikia biashara yako ati imenoga.
Kidogo. Na wewe ulianza, ulilala aje ukafikiria aje unaweza anza kushona viatu?
Unichunguze. Na Yesu ninakuomba unichunguze.
Ukafungua, ukaamua ufanye kazi ya kushona viatu.
Okay.
Ah,
Unajua sahii kwa maisha ya sahii unaona watu wako na ma certificates pale nje.
Watu wagani hao? Taja watu.
Lakini hawana kazi, hakuna kazi. Tuko na ma certificates zinalala kwa nyumba, lakini hakuna kazi.
Taja watu. Taja
The
Okay, biashara.
watu.
only thing you can do
Eh, unataka kuonekana kwa TV.
ah,
Unataka kuonekana kwa TV.
ni wewe ku come up with an idea
Eh.
ah,
ya kutafuta kitu ambacho itafanya nini, itakupea mapato.
Oh, sawa.
ah,
So that's why tuka come up na idea, tukaanza kuuza
ah,
Kula jaba.
woods. Huwa tunaenda west, tunanyaka woods
Oh, kamera.
ah,
na tunapeleka tao, tunauza.
Unasema nini ya West?
ah.
Okay, kwa hii biashara yako ya kushona viatu ulianza na pesa ngapi?
How much is the outfit?
Okay, mi nikianza biashara nilikuwa na
Okay, nini? Wewe Kiswahili.
Kidogo.
shilingi 1,200 peke yake, lakini kufikia saa hii ni
Na ulikuwa ngoja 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 Sharon, ulikuwa umepora ya mzazi ama ulitoaje hiyo pesa?
sikupora ile tu
Hmm. Ulikuwaje mpaka ukapata hiyo 1500 na venye si tunakonga maboi kwanza tunakonga noma sana kupata hiyo 1500, wewe ulipata aje?
hiyo 1500 si pesa mingi, ni ile tu kidogo kidogo.
Mhm.
I was a salonist, nikaona haina mapato kubwa.
Mm.
Nilikuwa nasaidia mtu pale kwa salon. Ndo nilipata hiyo 1500 nilikuwa nimesave.
Sasa Sharon, ni challenges gani umepitia kwa hii biashara?
Challenges ni wakati mwingine mnaweza enda soko kunyaka hiyo mzigo, mnapata ni zile mbaya zimeruka, si unaona?
Mm.
But siku zingine huwa zinashuka.
Kwani mzigo zinarukaruka?
As in si wanafungua bale mkiangalia si vitu kamera na huwezi enda kuuza kitu mbaya na unataka iende, la lazima uchague ile kitu classic.
Mm. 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 Mm.
Okay guys, venye mnasikia amesema anaenda ye pia si eti anashona viatu peke yake, bali pia anaenda ananunua viatu huko mpya, anakuja anazungusha uzi and then anauza.
Na guys, venye umesikia pia ako na hii business ya kuuza mkombero lakini haijashika sana.
So Sharon,
Lakini for now ana focus na zile nguo kuchukua hoodie na vitu mzuri mzuri pale West. So mtu akitaka kukupata anakupata aje? Kwa mfano ule mtu anataka kununua hoodie.
okay, pea watu namba basi watakutafuta wakitaka hoods nini nini nini.
Ah, wakitaka woods wanitafute TikTok naitwa Oridishaz, watanipata kwa urahisi.
Ata Oh, TikTok unaitwa nani TikTok?
Ah, wanaitwa?
Oridishaz 01.
Oribishan 01. Wewe sasa wewe ni TikTok sana sana unafanyanga nini TikTok?
Ah, TikTok ni ile tu kujibamba.
Ah.
Mi huwa najibamba tu.
Na what about ule msee mwenye yuko TikTok kabisa? Juu kuna watu wanaume wa yuko TikTok.
Akupate wapi?
Nitamuadvise kama si as long as ako na smartphone anaweza nifanya nini, anaweza ni search na ananipata.
Hebu sema jina hawa maboi wasikie jina yako. Unajiita aje TikTok? Ah, angalia huku. Wanajiita aje TikTok?
Oridishaz.
Na mumfollow tafadhali.
Ah, wajasikia, wajasikia. Ah. Ni demu mzuri sana, nauza mkombero, nauza njugu, hizo pia anashona viatu.
Ah, pia alafu pia anashona viatu
Bizi yake ni bizi yenye inaendelea sana, so mfollow pale, make sure mnanunua mgombero.
na msupport.
Hata juzi nimesikia amekatakata mutura akabadilisha akaongeza kwa mgombero. Wewe unapenda mgombero?
Eh, si lazima tu mimi.
Unakunywa supu?
Eh.
Supu ni yeye anatengeneza.
Yeye anatengeneza.
Na wewe?
Sasa mimi nikiuliza.
Of course, kama kawa kama dawa ni presenter Kala na kuna mrembo hapa na anasherehekea Christmas. Mambo vipi?
Poa.
Christmas umejipanga aje?
Christmas imekuwa tu kawaida kama siku hizi zingine, sioni utofauti.
Aha. Aha. Aha.
Isipokuwa ukiangalia ukitazama watu wameng'ara, wanametameta, lakini kwangu ni kaa tu siku za kawaida.
Aha. Aha. Kwa nini unachukulia kama siku za kawaida?
'Cause hakuna chochote kizuri.
Aha.
Mimi nangoja kuona mwaka mpya.
Aha.
Hiyo ndo nachukulia kaa siku kubwa sana, lakini siku kama hii just a normal day.
Okay. Kumbusha kwa watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharon.
Anaitwa Sharon.
Sharon, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Unakuanga anakuwa Mtanzania ama ni Mkenya?
Huyu maybe
Ah.
Mimi ni Mkenya.
atuambie.
Oh, ni Mkenya. Na mbona unakaa Mrwanda hivi? Kwanza kitu imefanya nikutafute sana Sharon, nimesikia biashara yako imenoga sana sana huku mtandao nasikia tu watu wanasema, "Oh, please tafuta tafuta Sharon."
Siwezi jua. Nyie mwache ujinga, mniache niende, mnaniwezi.
Nimesikia, ngoja. Nimesikia biashara yako ati imenoga.
Kidogo.
Unaweza nimesikia biashara yako imenoga.
Unaweza ambiaje mtu ule mwenye ako huku nje anataka kuanzisha biashara, kijana kama wewe?
Okay, kwa kijana kama mimi, mi naweza mwambia asingoje akuwe na capital kubwa sana. Unaanza na kidogo ambacho uko nayo na unaamini tu, una focus kwa hiyo biashara. Si ati unapata profit na unaanza kukula. Hiyo tu kidogo yenye uko nayo unaongeza ukiendelea kupanuka.
Okay, Sharon.
Ukipata profit unanunulia dem.
Sharon. Sharon.
Unanunulia dem nini tena?
Don't know English, but you know English.
Kidogo kidogo. Okay, Sharon. Na wewe ulianza, ulilala aje ukafikiria aje unaweza anza kushona viatu?
Tuliamuka tukalala tukaamkia
Ukafungua, ukaamua ufanye kazi ya kushona viatu.
Okay. Unajua sahii kwa maisha ya sahii unaona watu wako na ma certificates pale nje lakini hawana kazi, hakuna kazi.
watu wakani hao, taja watu.
Tuko na ma certificates zinalala kwa nyumba, lakini hakuna kazi.
Taja watu.
The
Taja watu.
Okay, biashara.
only thing you can do ni wewe ku come up with an idea ya kutafuta kitu ambacho itafanya nini, itakupea mapato.
Eh, unaikuonekana kwa TV. Unakuonekana kwa TV. Oh, sawa.
So that's why tuka come up na idea, tukaanza kuuza woods.
Kula jaba.
Huwa tunaenda West, tunanyaka woods na tunapeleka tao, tunauza.
Oh, unasema nini ya West?
Okay, kwa hii biashara yako ya kushona viatu ulianza na pesa ngapi?
How much is the outfit?
Hakuna ashindwe.
Okay, mi nikianza biashara nilikuwa na
Okay, nini wewe Kiswahili?
Kidogo.
shilingi 1,200 peke yake, lakini kufikia saa hii ni
Na ulikuwa ngoja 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 Sharon, ulikuwa umepora ya mzazi ama ulitoaje hiyo pesa?
sikupora ile tu
Ulikuwaje mpaka ukapata hiyo 1500 na venye si tunakonga maboi kwanza tunakonga noma sana kupata hiyo 1500, wewe ulipata aje?
hiyo 1500 si pesa mingi, ni ile tu kidogo kidogo. I was a salonist, nikaona haina mapato kubwa. Nilikuwa nasaidia mtu pale kwa salon. Ndo nilipata hiyo 1500 nilikuwa nimesave.
Sasa Sharon, ni challenges gani umepitia kwa hii biashara?
Challenges ni wakati mwingine mnaweza enda soko kunyaka hiyo mzigo, mnapata ni zile mbaya zimeruka, si unaona? But siku zingine huwa zinashuka.
Kwani mzigo zinarukaruka?
As in si wanafungua bale mkiangalia si vitu kamera na huwezi enda kuuza kitu mbaya na unataka iende, lazima uchague ile kitu classic.
Okay guys, venye mnasikia amesema anaenda yeye pia si eti anashona viatu peke yake, bali pia anaenda ananunua viatu huko mpya, anakuja anazungusha uzi and then anauza.
Unichunguze. Na Yesu ninakuomba unichunguze.
Na guys, venye umesikia pia ako na hii business ya kuuza mkombero lakini haijashika sana.
So Sharon,
Lakini for now ana focus na zile nguo kuchukua hoodie na vitu mzuri mzuri pale West. So mtu akitaka kukupata anakupata aje? Kwa mfano ule mtu anataka kununua hoodie.
okay, pea watu namba basi watakutafuta wakitaka hoods nini nini nini.
Ah, wakitaka woods wanitafute TikTok, naitwa Oridishaz, watanipata kwa
Ata
Unaitwa?
Oh, TikTok unaitwa nani TikTok?
Oridishaz 01.
Oribishan 01. Wewe sasa wewe ni TikTok sana sana unafanyanga nini TikTok?
Ah, TikTok ni ile tu kujibamba, mi wanajibamba.
Na what about ule msee mwenye yuko TikTok kabisa? Juu kuna watu wanaume wa yuko TikTok.
Akupate wapi?
Nitamuadvise kama si as long as ako na smartphone anaweza nifanya nini, anaweza ni search na ananipata.
Hebu sema jina hawa maboi wasikie jina yako. Unajiita aje TikTok? Ah, angalia huko. Wanajiita aje TikTok?
Oridishaz.
Na mumfollow tafadhali.
Ah, hawajasikia. Eh? Ni demu mzuri sana, nauza mkombero, nauza njugu, hizo pia anashona viatu, bizi yake ni bizi yenye inaendelea sana.
Pia alafu pia anashona viatu
So mfollow pale, make sure mnanunua mgombero.
na msupport.
Hata juzi nimesikia amekatakata mutura akabadilisha akaongeza kwa mgombero. Wewe unapenda mgombero?
Eh, si lazima tu.
Unakunywa supu?
Eh.
Supu ni yeye anatengeneza.
Yeye anatengeneza.
Na wewe?
Hello. Wala kalo.
Kasongo yeye mobali na nga.
Please check my engine.